Katika kuthibitisha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, twategemea Qur'ani ambacho ndicho kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na maneno yaliyomo ndani yake ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye anayejua nafsi yake zaidi ya yoyote yule. Kwa hivyo kila alichojisifu nacho au kila jina alilojiita nafsi yake, na sisi pia tutachukua hapo. Na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu la ahad a'lamu billahi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, li'annahu la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hakuna mtu anayemfahamu zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kama mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hatujongei mbele ya Qur'ani na Sunna, kwa sababu al-asma was-sifat ni tawqifiyya. Hatuwezi kumwita Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina ambalo hakujiita nafsi yake, wala hatuwezi kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa ambayo hakujisifu nayo nafsi yake.